Mtazamaji wa Daladala TV, kama unavyofahamu kwamba Daladala TV inakuletea mambo mazuri, na leo unakutana na mfalme tena katika masuala mazima ya ushauri, mapenzi, somo kuhusiana na masuala ya mapenzi. Leo nataka nikufunze kidogo aina tofauti tofauti ya mapenzi, na tutaanza na cosmetic love. Cosmetic love ni aina ya mapenzi yenye komponenti tatu. Okay? Yenye komponenti tatu, na katika hizo komponenti, yani inamaanisha affection, ni aina ya mapenzi ambayo yanajaribu kuingia, mengine yanatoka, mengine yanaleta mvurugano. Cosmetic love ni aina ya mapenzi ama aina ya mahusiano ambayo basi kila mmoja anahitaji kufahamika, ama mapenzi ya wazi. Kila mtu anahitaji kushow love, yani mapenzi yenu kila mtu aweze kuyafahamu. Yani mkipita barabarani basi muwe mmeshikana mikono, mkienda sokoni muwe mmekumbatiana kiuno. Hayo ndo yanaitwa cosmetic love. Na aina hii ya mapenzi huwa mara nyingi inawapata vijana ambayo basi wanachipukia katika suala hili la mapenzi, ambao wanadumbukia sana. Na ukiangalia kiundani katika suala hili la mapenzi haya, unakuta katika watu wawili, watu hao wawili, kuna mmoja ambaye alibaniwa sana katika familia, ama familia yao ilikuwa imeingia sana katika suala la dini, ama limeingia sana katika suala fulani la kiimani zaidi, ndo tunaita cosmetic love, mapenzi ambayo ya kujiachia sana. Tunaingia kwenye aina ya pili ya mapenzi, mapenzi mubashara bana. Unajua kwenye masuala ya mapenzi lazima ndani yake awe mwalimu, na mwalimu hawezi kuichambua masuala ya mapenzi, kwa sababu mapenzi ina nguvu kubwa sana, mpaka mtu sometime mtu anaamua kujinyonga kwa sababu tu ya mapenzi malavidavi, tunaita love. Sisi wafalme tunakwambia love, na basi usijali, umekutana na King of Love, romantic love. Tunaingia kwenye hicho kipengele cha romantic love. Romantic love ni mapenzi fulani ya kujiachia, ama ni mapenzi fulani ambayo basi mnaweza mkashare vitu vingi na mpenzi wako, aidha mkashare nguo, mkashare mambo mengi zaidi, hata mnapotembea barabarani mkawa mna share pamoja hapa na pale, yani kuonesha tu kwamba mpo in deep sana katika swala hili la mapenzi. Sema huwa haya mapenzi hayanaga muda mrefu sana, yani romantic yanakuwa yana muda mrefu kwa sababu kuna sometime unamnogesha mpenzi wako kwa namna kubwa sana, alafu kuna kipindi unakuta una slow down, una down, yani unashuka taratibu, na pale unaposhuka basi mpenzi wako anaona kama umebadilika, kumbe ni yale mapenzi yamekuwa in deep mpaka yanawachanganya. Acha sasa tuingie kwenye infatuation love. Infatuation love hii ni aina ile ya kuvutiwa na mtu, umeona pale tu ama kuvutiwa na mtu pale tu unapomuona. Umeona, unapomuona tu mtu kwa mara ya kwanza, aidha barabarani, mmekutana naye klabu, mmekutana naye chuo, ile tu one day anakuwa amekuvutia sana na kuamua kumfata na kumweleza baby I love you, nakupenda kwa namna moja ama nyingine, na basi yule mpenzi hakujali kwamba labda kimetokea hichi na kile, labda kwa mwonekano wako, kwa sound, watu wanakwambia kupiga sound ya ikawa imemvutia, umeona, akaamua kuwa na wewe. Lakini haya mapenzi hayanaga shida, yanaweza yakatokea kudumu ama yanaweza yakatokea yasidumu.
Lakini ni mapenzi fulani ambayo yanatokea ghafla na ghafla yanapanda mpaka kufika peak za juu, kama kwa wale watu ambao wanajua masuala ya mahesabu ikafikia asilimia 98, ndo mapenzi yale ukaona sasa yanakwenda tofauti ama yanakwenda sawa, lakini ni mapenzi ambayo ni mazuri, si mabaya. Maana mapenzi ambayo yanatokea ghafla na mnapendana ghafla, lakini pia yanaweza yakakata ghafla ama yakaendelea zaidi na zaidi. Ndio inaitwa infatuation love. Tunaingia kwenye component love. Component love ni aina ya mahusiano yenye component mbili, yani intimacy na committed. Umeona, na committed. Hii inatokea kwa marafiki, aidha walikuwa marafiki sana, halafu mwisho wa siku katika ile swala la urafiki, urafiki ukazidi mpaka wakaingia kwenye swala fulani la mahusiano ambayo watu hawa wanaingia katika swala hilo na kupendana kadri ya uwezo wao. Hii inatokea sana kwa pale mazoea yanapozidi, yani mnakuwa na mazoea mpaka inazidi sasa mazoea, inatokea kuwa na mahusiano, na hata ukimuuliza yule mwenzake ama ukimuuliza yule alompenda ukamwambia kwani wewe umempendea nini, atakwambia mimi nimempenda tu, wala hata sijui nimempendea nini. Hiyo ndo inaitwa committed love. Na swala hili la committed love linatokea mara nyingi sana kwa wale vijana ambayo mara nyingi labda wanaitwa mdomo zege ama nyuki wa mashineni. Naweza nikamtolea mfano rafiki yangu fulani mpaka akawa anaitwa Disco Malapa. My God, my God, my God. Alikuwa kwenye swala la kuwa na wasichana na mazoea na wasichana alikuwa nayo sana, lakini kumwambia baby I love you baby, nahitaji kuwa na wewe, ilikuwa the long story. My God, ilikuwa story kubwa sana, lakini acha nikuambie kwa wewe kijana ambaye basi unahitaji basi kudumisha upendo na kuweka morality ya mapenzi na kuzidisha nguvu sana katika mapenzi yako. Kuna kitu kimoja kinaitwa kwamba ushujaa. Ushujaa si lazima uwe vitani, sio lazima ufanye kuwa mtu wa boxer ndo uonekane shujaa. Hata mapenzi pia yana shujaa wake, ndo maana King of Love pia ni shujaa. Migari, hata rafiki yangu Musa Bai ya Van P ya Emax wana ushujaa kwa sababu pale unapokuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu bila kugombana wala kutatizana tu na mpenzi wako, pia we ni shujaa. Na pale basi unapomfanya mpenzi wako kuwa na furaha anytime, kuwa na furaha kila muda, sisi tunakuita shujaa wa mapenzi. Kwa hiyo hapo ndipo tunapofunga katika swala la community love, empty love. Empty love inakuwa hakuna intimacy na position, hapa kuna committed tu. Na kwenye empty love tunaongelea unaishi na mtu na unakuwa hauna hisia naye yoyote ya kimapenzi, yani mnakuwa mnaishi tu kwa sababu inastahili kuishi. Na inatokeaga sana kwa watu wa vijijini, wale ambao wamelazimishwa, ama unakuta mzee amepokea mahari halafu wewe inakulazimu kuishi na yule mtu, na huwa hapa inakuwa kuna swala la seksi, yani wazungu wanakuambia sexual intercourse, halafu mwisho wa siku ni basi. Na katika sexual intercourse unakuta hauna hisia na huyo mtu, lakini unafanya naye tu kwa sababu labda ya kutafuta mtoto ama ya kufanya tu basi ili asionekane kwamba unamnyanyasa katika swala la mahusiano. Hii ni mnasema bora iende ama bora iwe tu, ndo inakuwa hivyo. Na nimekupitishia mambo mbalimbali ama vipengele mbalimbali inayohusiana na swala la mapenzi baada ya kuangalia triangular theory of love. Na hacha nikwambie kwamba hapa ndo mwisho wa kipindi cha King, lakini wiki ijayo pia utakutana na mimi Mfalme katika kipindi hiki cha mapenzi.